Oh yes, ladies and gentlemen, kama kawa unaitazama GY Dodoma TV kupitia Star Times channel namba 113, Dodoma Cable namba 102, bila kusahau pia Maneno Cable namba 18. Kote inakuwa ni fresh kabisa. Yo, hiyo ni track ya kwanza ambayo umetoka kuitazama hapa sasa hivi, anaitwa Bi Aisha na hiyo track inaitwa Kamanda, bonge moja ya track, bonge moja ya video pia ambayo imefanywa na Kwetu Studio. Bi Aisha ni moja kati ya msanii pia ambaye alitambulishwa rasmi na Nuh Mziwanda kutokea Lastborn, au sio?
Oh yeah.
Nuh Mziwanda ni moja kati ya msanii pia ambaye alimtambulisha na akasema kwamba yo jamani, huyu ni moja kati ya msanii mkali sana, nahitaji pia muweze kumpokea kutokana na kila ambacho alikuwa amekiona kwake. So alimtambulisha na mapokezi yake mtaani na mashabiki wengine pia hajafanikiwa kwa mazuri kama ambavyo pengine mwenyewe alitarajia na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na hiyo Kamanda ni kazi pia ambayo imetoka ikiwa chini ya Lastborn akiwa amesimamia Nuh Mziwanda, lakini video pia ikiwa imefanywa na Kwetu Studio. Bi Aisha ni msanii pia ambaye Nuh Mziwanda alikutana naye kutokea kwa ambaye alikuwa ni mpenzi wa mshikaji wake na Nuh Mziwanda. So yule mshikaji wake akaona so kesi. Ya bana, Nuh Mziwanda wewe unaimba? Msanii huyu hapa, shemeji yako huyu hapa bana, hebu mpeleke mjini, hakikisha kwamba unampambania.
Shemeji yako.
So alichokifanya Nuh Mziwanda ni kuhakikisha kwamba anampeleka kwenye record label yake ambayo ni Last Born Entertainment, au sio?
Okay.
Alimpeleka pale akaanza kumproducia kazi ikiwemo hii Kamanda, pia ameproduce Nuh Mziwanda, na mwisho wa siku pia ikaja mtaani.
Yeah.
Baada hapo pia zikafuata kazi zingine ikiwemo Stay na mangoma mengine mengi sana kutoka kwa Bi Aisha. Upo tayari kumsaidia shemeji yako?
Okay.
Kwa mfano kupitia kwangu mimi nikwambia wewe Cheti, naomba interview bana, au shemeji yako bana, mpush.
Kiroho safi, kiroho safi mzee wangu. Kama mtu ana kipaji, alafu unajua wewe mwenyewe unajua uwezo wake pia. Kama uwezo wake ni mkubwa unampush. Tuna vipaji vingi sana huku nyuma, yani vipaji ambavyo vinatamani kuonekana. Sasa kupitia connection kama hizi pia mzee wangu, kama kipaji kweli unamsaidia ili pia mwisho wa siku hata CV yake ikiwa inatengenezwa bana, alipitia kwa Cheti hapa, alipitia kwa Benybert, na kwa kitu kizuri pia. So kitu kizuri sana ambacho amekifanya ni Mziwanda, licha ya ushemeji ule na nini, yeah man.
Yeah. Yeah. Oh yes bana, hiyo video ilitoka ilikuwa ni Juni 27 mwaka 2019. So ukipiga hesabu mpaka sasa hivi unaweza kukutana na views 54,000 ambayo video imepiga mpaka sasa hivi, au sio?
Yeah. Okay.
Sio wengi kivile kwa miaka mitatu na ukali wa ngoma jinsi ambavyo ilivyo, sio views wengi kivile, unajua zile pale. So hajafanikisha kufika hata kwenye milioni.
Yeah. Kwenye milioni hata kwenye
Lakini shout out kwake kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu kupata hawa viewers pia ambao wapata sio kitu rahisi, unajua eh.
yeah, true that.
Lakini kingine pia huenda ikawa ni kwa sababu ni mwanamke, pengine ikawa ni rahisi sana kuweza kupata viewers pia ambao kawapata kwenye akaunti yake ya YouTube, kwa maana kwamba watu wanaelewa kile kitu ambacho amekuwa amekifanya na vitu kama hivyo, au sio?
Oh.
Ya kwanza umeitazama hapa na imefungua show pia kupitia GY Dodoma TV kila siku ya Jumamosi mida fulani hivi ya saa 2 kamili. Marudio yake inakuwa ni siku ya Jumanne na inakuwa ni fresh kabisa. Naitwa Benybert kama kawa, niko na Fred Cheti kwa hapa mpango mzima kuhakikisha kwamba show inaenda kama vile ambavyo inatakiwa, si ndio eh?
Oh yeah. True, true that.
Uko pande za wapi sasa hivi? Wewe tuambie tu kupitia nambari ya simu pia ambayo inapita chini ya runinga yako hapa, inakuwa ni fresh kabisa. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa mfano Instagram tunatumia Dodoma_TV, twitter.com/Dodoma_TV.
Yeah, yeah.
Kote huko ukitucheki inakuwa ni poa sana, una enjoy na kile ambacho unakuwa unakipata, afu inakuwa ni mzuka sana. Mimi nipo Instagram natumia @benybert, N B E N Y B E R T. Fred Cheti pia yupo kwa Instagram, cheki hivyo @FredCheti, ukimcheki hivyo inakuwa ni fresh, unacheki naye, una DM mastori kibao, kuna kitu unataka kumuuliza nini?
Yeah. Yeah.
Oya, muulize mwanangu.
Kila kitu mzee wangu.
Ungependa shabiki akuulize nini kupitia kwenye Instagram yako akikudm?
Aniulize chochote kwa kile ninachokifanya.
Akuhusiana na utangazaji, utamjibu vizuri kabisa.
Yeah, nitamjibu. Ila yeye mambo private nini, anaweza kashangaa tu message na vipi basi mbona ujibu? Niulize chochote pia kuhusiana na kile unakifanya, niulize chochote pia kuhusiana na industry ambayo sisi tunaizungumzia zaidi, industry ya muziki wa Bongo Flava na sanaa kwa ujumla, lakini ile mambo mengine private na tunaita private. Yeah, man.
Oh yeah. Au sio? Bana, hii ni GY Dodoma TV na ni fresh kabisa. Asante kwa kila mmoja pia ambaye sasa hivi anaitazama show, ajalishi ni kwamba uko pande zapi, au sio?
Oh.
Dondosha tu comment hapo, inakuwa ni poa sana. Lakini pia nakumbusha still unaweza ukatangaza kupitia kipindi cha GY ili pia uweze kuenjoy na kile ambacho unakuwa unakifanya kupitia biashara yako. Ukifanya hivyo itakuwa ni unyama mkubwa sana, na tunaamini kila kitu pia kitaenda kama ambavyo inatakiwa, au sio?
Yeah. Yes.
Shout out mengi kwa director Chata nyuma ya kamera, anahakikisha kwamba ana take care unyama wote unaenda kama hivi, yani sisi ambavyo sasa hivi unatazama hapa kupitia GY Dodoma TV, we on. Tukirudi hapa inakuwa ni video mbili kali za wiki hii hapa, na Fred Cheti pia yuko ready kwa ajili ya huo mchongo.
Yeah. Yo, nilianza kama fan tu, yani mdogo mdogo na chana za watu, mwisho mambo yakanoga, so kilichofuata plan tu, vipi nitakuwa rapper noma wa kike, na leo wote wanangoja juu ya kicks na ya 1 2 uwanjani waga patosh, yani unaweza sema chizi kalogwa. Let me show you what my gun do, nikisha koki basi jua kinachofuata ni kuangusha moja moja. Ayo ayo, naitwa Baby Jesh, ni msanii wa rap kutoka Dodoma. Unaangalia pindi la kijanja kabisa GY kutoka Dodoma TV.
Kave maso atena napenda zake katu. When I say I love you, I don't lie. Oh yes I do. Yo yo. E bwana, mimi naitwa David Codeman G2 Fran Baya Baya. Natokea Beyond Production Baya Gang. Naangalia GY tokea Dodoma TV kila siku ya Jumamosi saa 2 usiku. Usikose hilo pindi mzee.
Unanifunga pingu mikatiko kwako nimeganda, so vicheche kwangu mwiko, sio ni kesi ukiniacha mama lako pigo nitamudu vipi? So bounce na beba lako zigo. Yeah, this is Abnormal City, Ibra Rapper TZ from Domtown. Unaangalia GY The Generation Y ya Dodoma TV channel namba 113 kwenye kingamuzi cha Star Time.
Yo, GY Dodoma TV ndo ambapo sasa hivi unaitazama hapa kupitia Star Times channel namba 113 na ni fresh, lakini pia Dodoma Cable namba 102, bila kusahau Maneno Cable namba 18. Naitwa Benybert, niko na Fred Cheti hapa na hii ni GY as I told you from the beginning, au sio? Don't get it twisted, huu ndio unyama ambao unatakiwa upate kila siku ya Jumamosi na inakuwa ni poa sana. Time hii hapa ni ile time ya zile video mbili kali za wiki hii hapa ambazo tuko nazo. Fred Cheti pia yuko tayari kwa huo unyama kutupatia zile video mbili kali ambazo zimefanya poa zaidi kwa wiki hii. Warigwan.
Je, bana, sawa. Sasa nikufahamishe pia kuhusiana na mchongo mzima wa video mbili kali za wiki hii hapa pia. Hatujai kukuangusha, tunakuletea mzigo ule ambao unaeleweka, au sio? Sasa leo kwenye video mbili kali, moja kati ya video ambayo tuko nayo bwana ni ya mtu mzima Memo. Moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki wake, au sio? Yes, ngoma inaitwa Najutia. Naweza kusema hii ndio track ya kwanza ambayo imefanya nikamjua Memo kama ni artist. Unajua unaweza kama unaimba lakini bado hujawa official. Ngoma ya kwanza ambayo mimi imefanya nikamjua Memo ni ngoma inaitwa Najutia. Bonge moja track of course, na kilichofanya pia nikaifuatilia hii ngoma ni kutokana pia na ukubwa wa watu ambao wamefanya hii ngoma.
Yeah.
Yes, kwanza producer amefanya C9. Kipindi fulani C9 alikuwa ni wa moto sana mzee wangu, alikuwa ni wa moto.
Kajenje, yeah. Sana.
Alikuwa ni wa moto, mmoja kati ya maproducer wakubwa sana ambao wana heshima kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
So amehusika hii kwenye ngoma, na sio C9 tu. Hii ngoma imefanywa na maproducer watatu. Amehusika pia mtu mzima Ebo Touch humo ndani, lakini pia Double I akafanya mixing.
Yeah.
So ni ngoma ambayo imeshiba mzee wangu.
No.
Maproducer watatu kwenye track moja sio kitu kidogo.
Ah, ni unyama. Na hapo ni ukali.
Alafu wote ni wakali yani. Yeah.
Na kingine pia ambacho unajua kinanishangaza ni namna gani msanii akiwa bado hajafahamika kivile, hajapata platform, akitumia producers zaidi ya watatu afu wakali kama hao ambao umewataja hapo, sio kitu rahisi.
Yeah. Yeah. Watatu alafu ni wakubwa. Yeah.
So inaonyesha kwamba
Na ni kipindi cha mwaka 2018 hivi, kipindi ambacho C9 pia alikuwa moto.
yeah, alikuwa moto sana na sio rahisi kumpata, na ukimpata pia kutumia ile nafasi ambayo yuko nayo na vitu kama hivyo sio kitu rahisi kiasi hicho.
Yes, yeah. Sio rahisi. Yeah.
So najaribu kuwaza ni namna gani ambapo Memo alikuwa serious kwa kipindi hicho wakati anaifanya hiyo track.
True that. True that.
Yeah.
Inawezekana pia ukaribu wake na Double I, unajua Double I pia na inawezekana pia akawa na connection na maproducers kubwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ikamsaidia pia Memo kupata chance pia kufanya kazi na watu kama kina Sina na vitu kama hivyo hapo. Achana na hiyo kitu. Ngoma ilitoka mwaka 2018 nimekwambia, lakini pia director hii ngoma anaitwa Dewabeli pia, sio kitoto.
Yeah.
Moja kati ya maproducer, ma directors wakubwa sana pia kwenye industry.
Unyama. Directors.
Kwa hiyo kama unavyosema pia Memo alikuwa serious sana kwa sababu ndio alikuwa anaanza game, lakini pia akafanya ngoma na C9, akaenda akaona haitoshi, akafanya ngoma pia na director Dewabeli, kitu ambacho ni kikubwa sana kwa msanii ambaye anaanza, ambaye sisi bado hatujamfahamu kivile.
Dewabeli.
So nikaona okay, hii ngoma inafaa leo tuitazame kwenye GY, ikiwa ni moja kati ya ngoma mbili kali za wiki. Na of course Memo bana ni msanii ambaye naweza kusema kwa Dodoma ni msanii ambaye yuko serious sana na kazi zake.
Yeah.
Yaani hakurupuki. Yes, ukianza kumfuatilia Memo kwenye kuanzia huko Najutia sijui nini na mpaka alipo amefika leo hii hapa, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajua kitu gani ambacho wanakifanya kwenye game yao.
Yeah.
Yes. Una chochote cha kumzungumzia Memo before tujitazame hii ngoma?
Yeah, na nachokizungumza tu kuhusiana na Memo ni kutokana na Jinsi ambavyo amejaribu kuonesha artist wengine kwamba kwenye mziki tunatakiwa tuwe serious sana.
Yeah.
Unajua kuna wakati msanii anaweza akawa anafanya ngoma alafu akachukulia tu zile, of course, nimeenda kwa producer nimerekodi, na mtafuta director yeyote yule ambaye anaweza akafanya video tu ili mradi ionekane video imefanyika na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeyote yule. Ili mradi iende inaonekana vitu kama hivyo.
Yeah, lakini then tunaangalia userious wa kile ambacho unakifanya, inaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo una njaa ya mafanikio katika game.
Yeah, true that. True that. Bana, ya kwanza hii hapa tunaenda kuitazama. Ngoma inaitwa Najutia, jamaa anaitwa Memo. Bonge moja track pia, mtu mzima Dewabeli amehusika kudirect hii ngoma. Twenzetu.
Mbili kali za wiki hii.
Yes, sasa baada ya kumtizama mtu mzima Memo na Najutia, bonge moja la story pia tukiizungumzia.
Of course.
Hivi ushakujutia mwanangu, yani ushapata ushauri kwamba bana hii baby mama hii yani ushauri kwa watu wako wa karibu bana, huyu baby mama uliye naye bana utakuja kujutia mbeleni. Ushakupata ushauri kama huo alafu baadaye ukaupuuzia wa mtu wako wa karibu kuhusiana na labda mahusiano yako ya nyuma ambayo labda alikuja akakuumiza?
Yeah. Na ni ushauri ambao nimekutana nao mara kadhaa, lakini miongoni mwa kitu ambacho mimi kwangu kipo cha kwanza, ikifika kwenye swala la kufanya maamuzi nakuwa makini sana, yani nakuwa makini sana, nahakikisha kwamba maamuzi licha ya kuchukua ule ushauri, nahakikisha nafanya maamuzi ambayo sitokuja kujutia baadaye.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Licha ya kuchukua ule ushauri. Yeah.
Na kiukweli katika mahusiano, mbali na mahusiano, hata katika vitu vyangu vingine, hakuna kitu ambacho nimekuja kujutia hata siku moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu maamuzi nafanya mimi mwenyewe. So ninachokiamini kwamba maamuzi ambayo nayafanya mwenyewe sitaki baadaye aje kuniumiza. So nahakikisha kwamba nafanya maamuzi ambayo ni sahihi kabisa.
Yeah.
Hata kama ikitokea baadaye kuna vitu ambavyo havijaenda sawa, nakuja kusema kwamba sijutii, lakini ni maamuzi ambayo niliyafanya mimi mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
So mtu mzima Memo kwenye ngoma yake hii kuna mstari inaandika kwamba alipata ushauri kutoka kwa bi mkubwa wake, kwa sister yake kwamba haya mahusiano sio mwisho wa siku. Au inawezekana pia na washauri wenyewe pia wanaokushauri ukiwapuuzia unakuja kupigwa za uso mbaya. Bana, bonge moja la story pia nimelipenda kwenye hiyo ngoma ya Najutia. So tuachane nayo. Ngoma ya pili baada ya Memo ni ngoma ya mwanadada kutokea hapa Domtown, anaitwa Shaina. Bana, mmoja kati ya warembo ambao wanafanya game ya Bongo Flava kutokea hapa hapa Dodoma. Kitu ambacho nakipenda kutokea kwa Shaina ni kwanza ana muonekano mzuri wa kisanii. Sijui kaniuliza muonekano gani huo wa kisanii.
Nyama nyingi.
Naona mzee wangu unasema vipi tena? Yeah, nyama nyingi. Yeah.
Minofu mingi.
Yeah.
Chata, sema Chata apendaki minofu. Chata ukimuuliza kuhusiana na minofu anakwambia sio vitu vyangu.
Sio vitu vyake.
Oh.
Yeah, so kitu ambacho nakipenda kwanza kwa Shaina ni muonekano wake wa kisanii. Of course ni mmoja kati ya wadada ambao wanafanya fresh kwenye game licha ya ule ukobe wake. Sijajua kwa nini Shaina ni muziki wake na uchukulia ni hatuoni kazi zake nyingi sana. Nilitegemea Shaina baada ya ile ngoma yake ya kwanza ambayo leo tunaitazama kama ya pili kwenye video mbili kali, yani Nigongelee, ningitarajia kuona kazi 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 kazi.
Yeah.
Bonge moja track ile Nigongelee, kama umeitazama, umesikiliza pia.
Of course. Yeah, ni ngoma kali sana kiukweli. Nimpe pongezi nyingi kwa kile ambacho alikifanya kwenye ile track na alituonyesha kwamba yeye ni moja kati ya msanii pia ambaye anaweza kafanya wonders sana kutokea pale kwenye Nigongelee na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. True that, true that.
Lakini sasa yani ilikuja kuwa tofauti, ilikuja kuwa vice versa, tofauti na vile ambavyo sisi tulikuwa na expectations zetu sisi binafsi.
Tofauti, yeah. Yeah.
Nilichokuja kukiona ni kwamba niliona atoi ngoma.
Atoi ngoma, yeah.
Ngoma ilifanya vizuri na alikuwa anatoa ahadi kwamba kuna ngoma zinakuja zitafanya vizuri sana.
Sana, sana.
Hakutoa ngoma zake mwenyewe, alikuja kutoa ngoma zingine ambazo alikuwa ameshirikishwa na Breeze, nakumbuka alimshirikisha kwenye EP yake ya Loam, alishirikishwa pia na wasanii wengine wengine.
Yeah. True that.
Kuna wakati pia alikuwa anafanya kazi za kiserikali sana, unajua zile pale, lakini alikuwa hatoi kazi zake yeye kama yeye.
Yeah.
Baadaye sasa tukaona kimya kabisa, atoe kazi na vitu kama hivyo. Ukimuuliza Shaina kwa nini atoe kazi, atakwambia bado ile kuna vitu ambavyo vipo, na hata pia kuna baadhi ya wasanii pia ambao nimefanya nao kazi nimewambia hizo kazi wasizitoe. Nikawa najiuliza nini kinaendelea kuhusiana na Shaina. Mwisho wa siku nikawa sipati majibu. Kuna wakati nilimcheki pia nikawa nataka nifanye naye interview, anakataa pia mpaka interview. Anasema naomba tu niache kidogo.
Yeah. As if kuna kitu kinamzuia kufanya music.
As if kuna kitu ambacho kinamzuia. Sijajua ni nini. Sijajua ameagana na muziki, lakini nashindwa kuelewa ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Shaina, lakini ni moja kati ya msanii pia ambaye yuko na kipaji ile mbaya.
Kikubwa. Yes, inabidi kutafute bwana Shaina utupe majibu ya kueleweka. Mziki wewe umekukosea nini? Ama mziki wewe kwa nini yani utupe vile vitu ambavyo tunavitaka mashabiki wako? Of course tunazungumzia moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri ya Shaina, Niongelee. Ikipigwa ile mzee wangu,
Noma.
ile ngoma ikipigwa ni noma kwanza. Yeah, of course na Hii ngoma pia amedirect jamaa anaitwa Kevin Henry, moja kati ya washikaji ambao ama madirector ambao wanafanya vizuri sana.
Yeah.
Yaani Kidodoma Dodoma hapa ukimzungumzia Kevin Henry anautendea haki ama anawatendea haki pia wasanii wa Dodoma.
Of course.
Director mkubwa sana. So tuko na showcase leo Shaina tukulete. Hivi mzee wangu unaamini kwamba pia ni msanii anaweza akapoteza mashabiki kupitia kutokutoa ngoma? Yaani unaamini kwamba msanii anaweza akapoteza mashabiki wake?
Of course, kwa kiasi kikubwa sana, tena 100%. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanakuwa wanakusahau taratibu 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 taratibu, kwa sababu hakuna kitu ambacho unakuwa unakifanya.
Yeah.
Ndio maana hata mtandao wa Instagram nao kama unakuwa uposti vitu, kuna wakati pia ukija baadaye kuanza kupost utapata tabu sana kupata likes hata comments.
Yeah. Unaonekana kama ni mpya. Yeah.
Unaona kama ni mtu mpya tena, sio unakuwa unajitafuta. The same to music, jinsi ambavyo ilivyo. Kama unakuwa umepost kutoa kazi, watu wanakusahau mzee, watu wanakusahau, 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 wanakusahau.
Yeah, true that. Yeah.
Kuna wakati utafika wataanza kujiuliza hivi Shaina naye yupo? So ni vitu ambavyo vinaenda sawa.
Yes. So inabidi uchukue bana hii Shaina na utuambie bana, yani kitu gani ambacho kinakuzuia kufanya music. Of course mashabiki wako naamini wana hamu kubwa sana ya kuona unatoa kazi kubwa sana, lakini kwa leo sisi tutakumbuka kwa hii ngoma ama track ya Nigongelee. Bonge moja track pia ilitoka mwaka ilikuwa ni 2018 kama sikosei.
18 of course, imetoka 18.
Yeah, of course 18.
Yeah.
Ya bonge moja track ukilitazama pia utajua ni jinsi gani ambavyo Shaina pia kwa kipindi hicho sisi tulitarajia mengi zaidi kutoka kwake, na of course ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza, naamini. Sijui ni kitu gani au ni kuna kipindi nilisikia kwamba mambo yetu yale ya msosi msosi pia amejikita zaidi kule pia, sio mbaya.
Mambo mengi.
Unajua muziki ukifanya kama upo damuni, hata kama unafanya kitu kingine.
Yeah. Utafutaji wa pesa pia.
Yeah, of course.
Na kitu ambacho wasanii wanatakiwa wafahamu kwamba apart from kufanya muziki ambao unafanya, lazima pia una kitu kingine ambacho kinakuwa kinakuingizia hela.
Yeah. Yeah, uwe na mishe nyingine.
Kama unafanya tu muziki and then hauna kitu kingine ambacho kinakuingizia pesa, ni ngumu sana, you will not survive.
Sema hivi kuingia kwenye misosi misosi kule kama unavuta zaidi, Shole vipi naye? Shole naye kama kavuta kwenye msosi au
Kama kawa mkwanja kaka, tunaangalia pesa, tunachokiangalia ni pesa, hakuna kingine ambacho tunakiangalia zaidi ya pesa.
Okay. Yes.
Yeah.
Okay. Bana sawa, tukitazame ngoma ya pili hapa Nigongelee ya kwake Shaina, ame direct inaitwa Kevin Henry.
Yo, ladies and gentlemen, kama kawa GY Dodoma TV tumekamilisha kwenye video mbili kali za wiki hii hapa kupitia GY na Fred Cheti pia amehakikisha kwamba ametake care mchongo umeenda poa. Tumetazama video ya kwanza ya kwake Memo na Jutia, tumetazama video ya pili ya kwake Shaina ambayo inaitwa Nigongelee. Of course, zote ni video kali na tumeenjoy vizuri kabisa, au sio?
Yeah. Yep.
Nakumbusha tu kwamba endelea kudropisha comment yako kupitia nambari ya simu pia ambayo inapita chini ya runinga yako, tuambie kwamba unaitazama show kutokea pande za wapi na kwa poa sana kwenye Instagram kama kawa Dodoma_TV, twitter.com/Dodoma_TV, lakini pia usiache kusubscribe account yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV. Ukisubscribe pale unapata notification ya kila story mpya kabisa ambayo inakuwa nawekwa pale, in case ulimisi kupitia Dodoma FM Radio au Dodoma TV. Hizo sehemu pia unaweza kupata na ukaenjoy na kile ambacho unakuwa unakipata hapo, afu inakuwa ni fresh, si ndio eh?
Yeah.
Right about now ndio ile time ya kwenda kucheki best video cover song kwa wiki hii hapa, na Fred Cheti pia yuko tayari kwa ajili ya huo mchongo.
Yes, bana, ni time ya kuweza kutizama best video cover song kwa wiki hii hapa, na leo ngoma ambayo tuko nayo kwenye best video cover ni ngoma ya mtu mzima Jux, ngoma inaitwa Sina Neno. Moja kati ya track ambazo mchizi aliimba kwa hisia sana, sijajua ni kwa nini. Yeah, unajua sometimes pia kuna kitu kikutokea alafu kaingia studio kwa wasanii, lakini kimekutokea lil kwenye maisha ya halisi, lazima ukiimbe kwa hisia kubwa sana. Ile track mzangu ukiisikiliza, Jux ameimba muone mwangu kwa hisia kubwa sana. Yani sijajua wakati yuko studio machozi yalimtoka au namna gani.
Yeah.
Moja kati ya track ambayo mimi naipenda kuisikiliza kwa sababu
Na kingine ambacho kinatokea ni kutokana na mara nyingi zaidi kuna mazingira tofauti tofauti ambayo wasanii yanawatokea na yanawakuta pia pindi wakiwa wana rekodi nyimbo na yaani ukifuatilia kwa undani zaidi unakutana na vitu scenarios tofauti tofauti.
yeah.
Kuna mwingine atakwambia kwamba oya, wakati nairekodi hii ngoma shemeji yako hapo hapo yani alikuwa ametoka kunitumia message kwamba oya, mimi sikutaki tena, unajua zile pale.
Oh yeah. Okay. Yeah.
Mwingine pia anaweza kukwambia oya, wakati narekodi hii ngoma Nilikuwa nimetoka kumwacha mtoto kwa sababu nilikuwa nimemfumania, so at the end nikaona kama ni mdambu, unajua zile pale. So kuna mazingira, kuna scenarios tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinatokea, ndio inasababisha pia mpaka tunakuja kuzipata hizi ngoma. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza ngoma, ngoma kali, kumbe jamaa alitengeneza ngoma kwa sababu kaachwa. So hisia zikawa zimezidi kupita kiasi.
True that.
Amalizia wapi hizo hisia? Studio ni kurekodi kwingi.
Ni studio tu mzee wangu. Yeah.
Yeah.
Tunasema pia ni ngoma ambayo inamhusu Jux kwa sababu 100% pia ukisikiza ambacho kimeimbwa mule ndani ni kama kinahusu pia na mahusiano aliyokuwa nayo pia na ex wake Vanessa.
Yeah.
Na of course ameimba hivyo pia kipindi kile ame break up na Vanessa, mwisho wa siku Vanessa tukamwona na Rotimi, mwisho wa siku tukaona ujauzito. So ni vitu ambavyo vimeimbwa pia kwenye ngoma ya Jux, ndio maana tunaona 100% pia kama mchizi ameimba kitu ambacho kimemtokea. Na of course cover leo amefanya jamaa anaitwa Lidox Mnyama na mmoja kati ya washikaji ambao pia tupo nao hapa hapo Dodoma wanafanya mziki wao fresh, na mmoja kati ya watu wao karibu sana kina Director George.
Yeah. George anafanya video nyingi sana.
Mwanae.
Zari anafanya video nyingi sana.
Yeah. Na of course sidhani kama kuna video ya Lidox hajafanya George.
Nyingi ni George.
Sina uhakika huo. Kama ipo.
Kuna video umeniambia hivyo, kuna video moja ya Lidox. Nadhani ni video haina muda mrefu, ni kama miezi miwili mitatu. Wakati naicheki pale, naicheki Dodoma TV hapa. Niko na ghafla naona chombo ya Alfred.
Imetumika mwe ndani.
Imetumika.
Kwa mchiza lilipwa.
I was like, imekuwaje tena? Lakini I don't know, sijui nini.
Mchiza lilipwa kumbe alikula hela.
Lakini nikashangaa chombo ya Alfred iko ndani. Kwenye video inaonekana.
Yeah, okay.
Na ipo, nitakuonyesha hiyo video.
Noma sana. Okay.
Yeah.
Bwana noma sana. Alfred umekula hela bwana kwenye video hii hapa.
Na chopa yake imeonekana.
Na chopa yako imeonekana mule ndani. So hii hapa ngoma inaitwa Sina Neno, amefanya jamaa anaitwa Lidox Mnyama, director mwenyewe anaitwa George. Director George ama Giraffe anajiita hivyo pia. Sikuwa na sipina urefu na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo hapo ya.
Of course, urefu na vitu kama hivyo.
So tumeona inafaa kwa siku ya leo kwa sababu jamaa pia naye ameimba vizuri sana kwenye ile ngoma, ameitendea haki kwa kiasi fulani, 80% hivi, hajafika 100 lakini 80 sio mbaya, ametendea haki pia. Ngoma inaitwa Sina Neno, Jux cover amefanya Lidox Mnyama. Tukaenjoy ikiwa ni best video cover kwa wiki hii hapa.
The best video cover song.
Oh yes, kama kawa GY Dodoma TV ndio ambao unaitazama sasa hivi. Inakuwa poa sana, asante kwa kila mmoja pia ambaye sasa hivi anatazama kutokea maeneo tofauti tofauti, au sio? Uko pande za maili mbili is okay.
Oh yeah.
Uko pande za Mipango is okay, uko pande za Chang'ombe is okay, uko pande za Kikuyu ni sawa tu, pande za Nkuhungu is okay, Nzuguni sawa tu, popote pale as long as you're watching GY Dodoma TV, don't get it twisted, au sio?
True that.
Napatikana kupitia Star Times channel namba 113 na kwa poa sana, bila kusahau pia Dodoma Cable namba 102, Maneno Cable namba 18, kote huko unaitazama Dodoma TV. Na hii hapa ni GY Show la wana liko hewani mida hii hapa, au sio? Hakuna kitu kinafanyika, ni GY tu kuitazama sasa hivi, kwa sababu ndio show pia ambayo sasa hivi iko hewani, au sio?
True that.
Tumekamilisha kuitazama best video cover song na sasa hivi ndio ile time ya info to info, au sio?
Oh yeah.
Kwanza kumtazama hapa kwenye info to info tuko na mwana anaitwa Bob Ice, au sio? Ni mshikaji pia ambaye anawakilisha Dodoma hapa hapa na ni mmoja kati ya mshikaji pia ambaye amekuzwa na kulelewa kwenye jukwaa la Chimbuka na Hip Hop. Chimbuka na Hip Hop ni jukwaa pia ambalo lilikuwa likifanya vizuri sana zamani.
Yeah.
Why nasema lilikuwa likifanya vizuri sana zamani? Kwa sababu lilikuwa likifanyika mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Kila weekend linafanyika. Na tunafahamu kama vilingi ni moja kati ya sehemu muhimu sana kwa upande wa wasanii wa hip hop.
Yeah, true that.
Wewe mwenyewe najua unafahamu umuhimu wa vilingi ambavyo vinafanyika kila weekend, wasanii wa hip hop wanakuja pale kuonyesha uwezo wao na vitu kama hivyo. Na ndio tunawapata wakali wa hip hop.
Yeah, ni moja kati ya misingi pia naamini ya hip hop kufanya hivyo pia.
Yeah, of course.
Yeah.
So Bob Ice ni moja kati ya msanii pia ambaye amekuzwa kupitia kwenye hivyo vilingi, au sio? Chimbuka na Hip Hop Dodoma hapa hapa, kina DQ ndo waanzilishi na ndio mafounder wa hiyo Chimbuka na Hip Hop. So Bob Ice ametuambia kuhusiana na kile ambacho amekipata mara baada ya kukuzwa au kushiriki mara kadhaa pia kwenye stage ya Chimbuka na Hip Hop kutokea Dodoma hapa hapa.
Info to info.
Bana Chimbuka kwanza, kwa waanzilishi wa Chimbuka wakina DQ mablaza wote, much respect kwenu, maana unajua ile ni harakati fulani ambayo inaanzishwa pasipo maslahi bro.
Unajua ile ni love tu, love ya mablaza unajua. Kwa Chimbuka kama Chimbuka mimi naishukuru sana maana Chimbuka imenikuza. Kwa mimi Chimbuka na hip hop imenisaidia katika misingi, katika kunikuza katika mziki wangu bro. Ndio kitu kikubwa ambacho najivunia. Nilivyoingia Chimbuka sikuwa Bob Ice huyu ambaye nipo sasa hivi. Nimeingia Chimbuka mwingine, this time nimetwist, nimebadilika. Chimbuka inakuza, maana Chimbuka ni elimu, sanaa na burudani. Yo, ile inaniumiza sana, inanikata sana steam. Unajua ile tulishaitegemea na tuamsha sana, inatufanya tusilale malapo. Unajua uwezo ukifika Kilingeni unakuta watu wakali Wanyamwezi, mablaza wanapita katika level za ajabu. Wewe pia unakuwa Mnyamwezi, unakuwa mbadi kama ambavyo zoei walivyo hao, santemu hata zaidi yao unajua. Lakini sasa ile ya muda ambayo inafika inazimwa, inakuwa haionekani, inasababisha watu wanalala sana unajua. Kwa hiyo ni naona is like that bro.
Haya bana, mbali na Bob Ice kuzungumza kuhusiana na jinsi ambavyo ameshiriki kupitia kwenye Chimbuka na Hip Hop, au sio? Yuko na ngoma yake mpya kabisa ambayo inaitwa Siku, akiwa amemshirikisha Siloman. Bonge moja track, producer ambaye kaproduce hiyo ngoma anaitwa Lungwa Baddest.
Yeah.
So ngoma imetoka, lakini ni kwa upande wa audio tu peke yake. So sasa hivi tunachokisubiri ni kuhusiana na video. So kwake anazungumza kuhusiana na mapokezi. Nikikuuliza kuhusiana na mapokezi kwako ya kazi yako, kwa mfano kama ukiwa msanii, utapima nini kuonyesha kwamba ngoma yako imepokelewa vizuri au imeenda viral?
Kuna request za wasikilizaji pia kama kwenye radio, kwenye media kama radios na vitu kama hivyo, ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza kupima, lakini pia kwenye platform tofauti tofauti vile kwenye labda umeweka kwenye mitandao tofauti tofauti, Audiomack na vitu kama hivyo.
Radio.
Ya, watu ukiona wanatembelea sana ngoma yako, ujue basi wewe ngoma imeenda, yani watu wanaitembelea mara kwa mara. Na hisi hata wasanii baadhi wanapima kupitia hivyo vitu kama ngoma hii bana imeenda sana mjini. Yeah.
Oh, yeah. Haya bana. So Bob Ice ametueleza pia kuhusiana na mapokezi ameonaje kwake mara baada ya kuachia track yake ambayo kafanya na Siloman, na track inaitwa Siku, au sio? Na vipi kuhusiana na swala la video, kwa sababu swala la video kwa upande wa wasanii wapya ambao wanakuja kwenye game imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Changamoto sana, yeah.
Wengi wao ukiwauliza watakwambia ni mkwanja.
Yeah.
Unajua zile pale.
Yeah, of course, na ni kweli financial problem inawezekana pia ikawa ni moja ya sababu kubwa sana ya wasanii wachanga kutotoa videos, na ili utambulike msanii lazima uwe na video.
Yeah. Oh yeah.
Sio imradi video, video kali. Unajua zile.
Kuna wengine wanaweza kahisi tu pengine nikiwa na video nini na kwa nimemaliza mchongo wote, lakini kumbe unatakiwa uwe na video kali pia.
Yeah. Yeah, true that. Na madirector siku hizi wamestuka. Yaani ukienda mimi nataka video fulani na wenyewe wanataka kufanya video mbaya.
Yeah.
Unajua ukifanya video mbaya, hataonekana msanii kama amefanya video mbaya. Ataonekana director fulani amefanya video mbaya. Chata bana ile ngoma ile amepuyanga. Kwa hiyo sasa hivi madirector sasa hivi na wenyewe wanataka ile class bana, wanataka video kali, njoo tuelewane bana, wewe na budget pia.
Kazi kubwa. Of course.
Yeah, na hisi pia imekuwa changamoto.
Na hata najua kwa mfano kama director ukifanya video kali ndo CV.
Ndio CV yako.
Kwa sababu wataulizana, "Oya, ile video kai direct nani?
Yeah. Ile video ni mbovu. Nani kafanya?
Ile ni mbovu, ile imepinda ile.
Ah, Chata. Ah, ile tupa.
Idamp."
Yeah, mzee wangu. Kwa hiyo na nyinyi sasa hivi wamestuka na bana tufanye tu video bana ya.
Yeah. Lazima tufanye kitu kikali.
Hapana.
Yeah.
Yeah.
Haya bana. So Bob Ice tuko naye hapa live kupitia GY Dodoma TV Info to Info.
Eh bana, Bob Ice nimekuja na ngoma yangu inaitwa Siku. Umeona bwana, Siku ni ngoma ambayo imezungumzia Bella Day. Imezungumzia siku ya mafanikio kwa kila mmoja, yani daily dream ya kila mmoja. Umeona? Nashukuru bwana, ngoma imepokelewa vizuri. Umeona bwana, mablaza wamesupport, wameshow love kina Benbet. Umeona bwana, nafurahi pia YouTube inakimbiza, ina viewers wengi, sio kinyonge. Hii ndio audio yangu ya kwanza mimi kuitoa bro kwenye platform afu kuwa na mapokeo makubwa, viewers wengi, napata like comment kibao. Umeona bro, kwa yani like kitu kama hicho bro. Bwana, kuhusiana na video, swala la video ni halina muda mrefu bro. Bob Ice ni na management ya na mablaza ambao wana support. Umeona? Kwa swala la video yani very soon mtaona. Very soon. Siwezi nikakwambia lini, ila uenda ukashangaa au mwezi usiishe bro, ukaona jambo liko mjini. Bob Ice the Mother Son. Yo, domo mabegani na bendera inapepea, o mtu nyumbani kwa Moni Langa Ngwea, Kikuyu magengeni siwezi acha kupongelea, rest in peace bibi Langa na Mangwea, bado nawombea, haitoshi kuelezea, vistere zijapotea, wakali tupo wengi na harakati zinaendelea. E bana, Bob Ice the Maze Son. YouTube utanipata kama Bob Ice, Instagram utanipata kama Bob Ice _12, afu Facebook pia utanipata kama Bob Ice the Maze Son. Yeah.
Kupitia GY Info to Info anaitwa Airzo. Huyu ni moja kati ya Artist pia kutokea Dodoma hapa hapa, of course tuko na wasanii wengi sana, au sio?
Yeah.
Na mimi nafurahi pia kwa sababu ni talent zao ambazo wako nao, lakini pia nafurahi kuweza kuwasupport kwa kile ambacho wanakifanya as long as tunafanya kazi nzuri na vitu kama hivyo.
True that, true that.
Miezi mitatu iliyopita alitoa kazi yake inaitwa Mazoea, bonge moja ya track, na msimamizi wa hiyo ngoma kuanzia kwenye audio mpaka kwenda kwenye video pia ni Nazi Papi ambaye ni producer kutokea Wazani, lakini pia ni moja kati ya mtu pia ambaye anaenjoy sana kusimamia muziki pia ambao wasanii wamekuwa wakifanya na vitu kama hivyo, au sio?
Mwanetu. Yeah.
Yeah, so Eazo ametueleza kuhusiana na mapokezi ya Mazoea kwa miezi mitatu mpaka hivi sasa yapoje kwa upande wake na nini ambacho amekiona. Eazo live kupitia GY Dodoma TV, Info to Info.
Bana, mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu, mapokezi ya video yangu yamekuwa ni makubwa mno mtaani kuliko maelezo, na inazidi kunipa kitu fulani. Nadhani na pia nikiwashukuru sana Dodoma TV. Yaani sasa hivi mfano mdogo mimi mtaani kuna watoto hadi wadogo. Umeona? Yaani nikifika tu ni kaka hizo kaka hawajui jina langu. Hicho kitu mimi kinanifurahisha sana na kinanipa moyo. Umeona? Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi ya nyimbo ni makubwa. Kwa hiyo inaonesha zaidi nikiendelea kupambana kwenye nyimbo 10 mbele tunahesabu kitu kingine. Yeah. Kutana na nyimbo mtaani inapigwa. Umeona?
Library.
Yaani mimi natembea napigwa simu, mwanangu tumekutana na nyimbo yako Kikuyu. Tumekutana na nyimbo yako ba fulani inapigwa. Umeona? Na kuna watu wengine hawaamini kama mimi niko Dodoma. Umeona? Ukimuuliza, hizo anakaa Dodoma? Hapana. Au mfano Silomani nishatembea naye. Umeona? Huyu jamaa yuko Dodoma, unasimamishwa, nafika tu unasimamishwa. Umeona? Kwa hiyo ile inatupa nguvu sisi, japo ndio visenti vya kujibangaiza bangaiza, lakini wananchi wanaonesha kutupenda kiasi gani. Hilo swala ni swala ambalo kulizungumzia bosi wangu Nazipapi, maana yeye ndo kiongozi, najua mambo yote. Kwa hiyo masuala ya gharama, lakini kijukuu ni familia. Kijukuu ni familia, tunaishi vizuri, tunasaidiana kwenye hapa na pale. Kwa hiyo anajua yeye mwenyewe na bosi pale alichokizungumza kufanya mambo, mimi nikaitwa location tu nifanye yangu. Yeah.
Oh yes, mbali na kuzungumzia kuhusiana na mapokezi ya track yake ya Mazoea, Eazo pia ametueleza kuhusiana na mara baada ya kuonekana baadhi ya cover pia zikisambaa kuhusiana na Mbeya Festival.
Oh yeah.
Of course katika hizo cover pia ambazo zimesambaa, miongoni mwa hizo cover pia ya kwake ipo.
Picha yake ipo.
Yeah, so ikifika sehemu unaona msanii ambaye anakuja kwenye game pia yupo kwenye tamasha kubwa, kwa mfano kama hilo la Mbeya Festival, of course ni kitu kikubwa sana.
Okay. Tamasha kubwa, yeah.
Yaani unaona ni tofauti. Unaona wewe mwenyewe unaona jinsi gani ambavyo wasanii wanapambana kuyatafuta matamasha.
Ya matamasha, yeah, of course.
Ni kitu ambacho ni kigumu sana na sio kitu rahisi.
Yeah, sio kitu rahisi kwa sababu unajua sisi moja kati ya sifa msanii ni kuperform kwenye majukwaa makubwa pia. Hiyo ni sifa ya msanii. Kama ni msanii tu unatoa kazi alafu hujawahi kusimama hata kwenye jukwaa la birthday, wewe bado hujafanya kitu msanii. Moja kati inakuwa kama sio kitu.
Inakuwa kama sio kitu.
Unatoa tu ngoma lakini hujawahi kuperform. So kusimama kwenye Mbeya Festival, ukisema festival naamini pale kuna zaidi ya watu 300, 400 watatokea.
Of course. Watu wengi sana.
So ukipanda kwenye jukwaa watu 300, 400 tena mkoa mwingine mwanangu, sio kitu kidogo. Yeah.
Inakuwa ni kitu kikubwa sana. Yeah, so Aizo ni moja kati ya mshikaji pia ambaye kapata shavu kubwa sana kiukweli kwenye Mbeya Festival, au sio? Mara ya kwanza wakati naona cover I was like huenda kama pengine mshikaji ni wa Mbeya kule kule kwa sababu ya kujuana zile na vitu kama hivyo.
Huyu mwanetu huyu bwana tumchomeke hapo.
Tumchomeke hapo bana, kae nini na yeye aje afanye namna ile, unajua zile pale.
Yeah. Omboi huyu.
Omboi huyo bwana aje awakilisha Mwaisa huyo mtumbadi.
Hapo wale waisa wale watu wetu wa kule vile, wale kupeana hizi ni sharp sana.
Of course. Yeah, inakuwa hivyo undugulization unakuwa umeapply, au sio?
Yeah. Yeah, undugulization inakuwa yeah.
Yeah, so nikamuuliza Aizo na akasema kwamba ni alipigiwa simu akapewa mchongo na jinsi ambavyo amekaa, lakini pia anatueleza kupitia Info to Info GY Dodoma TV.
Yeah.
Mimi ni msanii wa Dodoma na niwakilisha Dodoma, ila mimi ninachokuambia kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kazi yangu. Umeona, nilipigiwa simu na sister ambaye anaitwa Velosa. Umeona, alinicheki Instagram. Mambo vipi, fresh mzima mzima bana, umeona hii issue? Nikamwambia yeye nimeiona. Alinitumia tu. Nikamwambia kuna kitu nimekutumia, umekiona? Nikamwambia nimekiona. Tuongee. Umeona, mwisho wa siku nilimuunganisha na Blaza. Unajua japo ndo tulivyozungumzia hapo kwa sina management ila na support ya kaka mkubwa Nazipapi. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu vyangu mimi peke yangu. Umeona? Naombaga ushauri, napenda sana ushauri. Nilimpelekea, wakaongea, mwisho wa siku akafika makubaliano, bana msanii wangu inabidi akifika apate sehemu ya kulala, Unajua usafiri, yaani tusilete ule kujuana sana, bana si fulani. Apate usafiri, ajue sehemu ya kulala, aishi vizuri, kwa sababu mimi sijawahi kufika Mbeya, ndo mara yangu ya kwanza, na tena inakuja kisanaa zaidi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kitu kimekuja, nimekipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo hii inaonesha vitu vikubwa sana. Inaonyesha vitu vikubwa sana kwa kuna mikoa tayari inaanza kufanyaje? Inaanza kusogea na kuelewa kazi zetu sisi wasanii.
Haya bana. Mwingine pia ambaye tuko naye hapa, watatu ambaye tuko naye kwenye Info to Info ni Siloman. Ni mmoja kati ya mshikaji pia ambaye anafanya vizuri sana kutokea Dodoma hapa hapa, au sio? Siloman pia ni zao la Breeze na vitu kama hivyo. So ukizungumza kuhusiana na Siloman, CV yake kidogo ina ujazo kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kile ambacho anakifanya, au sio?
Yeah, true that. Yeah.
Yes, so moja kati ya kitu ambacho Siloman amezungumza ni kuhusiana na yeye kwake anatamani matamasha yangekuwa mengi sana kwa upande wa Dodoma.
Wa Dodoma
Yangesaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuwa empower wasanii ambao wanakuja kwenye game. Unadhani ni kweli?
100% kwa sababu naamini pia naungana na Siloman kwa 100% kwa sababu 100% kwa sababu matamasha ikiwa mengi pia wasanii pia wanakuwa wanachangamka pia. Huwezi yani unajua inawezekana pia hata wasanii wanachukulia poa kutotoa kazi kwa sababu unaona okay, hamna tamasha ambayo mimi nitaperform hii kazi yangu na vitu kama hivyo, lakini matamasha yangekuwepo wasanii wangeumiza vichwa zaidi pia. Naamini hata wale ambao wanaandaa matamasha, ungekuwa msanii una kazi nyingi, msanii mbovu asingekupewa na kuchukua kwenye matamasha. Kwa hiyo wasanii, lakini kwenye hapo panarudi kwenye Siloman, wasanii wenyewe pia wanaweza kuorganize wakawa na matamasha yao wenyewe. Kutosubiri pia mtu aandae tamasha lingine, tamasha lake, alafu ndo awaite wasanii. Wasanii, kuna vyama wasanii naamini hapa Dodoma pia vipo.
Yeah.
So unaweza kaandaa mchongo wa matamasha Jamhuri hapo, uwanja upo mzee wangu, sidhani kama kuna process nyingi sana za kuomba mkaandaa tamasha labda Dodoma Artist Festival. Naamini mzee wangu kinaweza kufanya kitu kama hicho kikubwa.
Lika make sense kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah, true that. Wewe unaweza nimewapa mchongo wanangu, unaweza mkaandaa kitu kama hicho.
Idea fulani yenye unyama mwingi sana.
Yeah man. So kwenye upande wa kuwa na matamasha ni kitu kizuri na naamini pia kinasaidia, kinawajenga wasanii pia, afu kinawafanya wasizubae.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah, so hiyo ni idea ambayo imetolewa na Fred Chete hapa, au sio? Unaweza mkafanya hivyo na ikawa ni poa zaidi.
Yeah.
So Siloman anafunguka zaidi kuhusiana na huo mchongo, jinsi ambavyo kwake anafikiria ingekuwepo ingesaidia kwa kiasi gani, licha ya kwamba kuna Dodoma Festival, au sio, ambayo inaandaliwa na Dodoma Media, na hii inakuwa ni kila mwaka, ni moja kati ya tamasha kubwa, lakini pia tamasha la kwanza na la kipekee pia ambalo linatoa platform kubwa sana kwa wasanii kutoka Dodoma, au sio?
True that. Yeah. Yeah, true that. Dodoma, yeah.
Nyumbani kwanza, kwa wasanii kutokea Dodoma, kuhakikisha kama wanaonesha na tunafahamu talenti zao ambazo wako nazo pia.
Yeah. Yeah.
Ukiachana na matamasha mengine, Dodoma Festival ndio tamasha pia ambalo wanalitegemea kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah. Yeah, true that.
Yeah.
Na kila msanii na kitu ambacho nakipenda, kila msanii pia na ukipiga naye story pia anatamani kupanda kwenye tamasha la Dodoma Festival ambao pia linaandaliwa na Dodoma Media Group, au sio?
Dodoma Festival, yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri pia. Sisi tuna la kwetu, lakini tunatamani pia matamasha yawe mengi zaidi, yawe mengi zaidi.
Yawe mengi zaidi, yeah.
Wasanii pia wanatamani hicho kitu, naamini game itachangamka sana.
Oh yeah. Sana. Kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Oh yeah, Siloman live kupitia Info to Info GY Dodoma TV.
Sisi kwa mfano kama wadau Dodoma Festival wanaiona, matamasha mengine wanaona, tuachane, yani ni ibidi yaongezeke mengi ya mtaa kwa mtaa, yani ina maana hata kama mwisho wa mwezi tungekuwa na tamasha yetu kila mtaa, yani bwana Dodoma TV labda kila mtaa, Dodoma FM labda hiyo Dodoma Festival kila mwisho wa mwezi mtaa fulani tunafanya kwa kila mwaka, ingekuwa kubwa. Yani tunafanya kila mtaa kila mtaa, afu mwisho wa siku inakuja mwisho inaishia Jamhuri. Ina maana ingekuwa na uwezekano watu kututambua sana zaidi na kutusapoti kwa nani moja, na wadau ndo wataona hapa, mbona kama wasanii nikifika hapa simsikii Diamond namsikia Silo, au mbona nikifika hapa simsikii Mario namsikia Aizo, au namsikia Makopa, umeelewa? Au namsikia Bobo simsikii Young Lunya, umeelewa? Kwa hiyo sisi wadau wanaweza kusema kumbe na wasanii wapo hapo na wenyewe kama wenyewe wanaweza pia. Yeah, ndio kitu kama hicho nilikuwa naombaga sana. Na nadhani hapa nasikika nipo kwenye wadau wenyewe. Kwa hiyo Mungu asaidie lifanyiwe kazi.
Oh yes, ladies and gentlemen, kama kawa hii ni GY Dodoma TV na tupo kwenye kipengele cha Info to Info, au sio? Inakuwa ni poa kabisa. Tumetoka kumtazama Siloman akieleza kuhusiana na jinsi gani ambavyo wanatamani kama matamasha awe mengi sana, au sio? Na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wa mwisho ambaye anakamilisha Info to Info, Director Chata Mnyamwezi.
Mbona furahi? Yeah, so Chata ni moja kati ya director pia kutokea Dodoma ambaye tunafahamu kwamba amekuwa akifanya video na amekuwa akiwasaidia sana kiukweli wasanii na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, true that, true that.
Of course unaweza kufuatilia pia video mbalimbali pia ambazo kazifanya, kafanya video nyingi. Kuna video pia ya Zay inaitwa Moyo, ni moja kati ya video kali sana, mimi nilipenda kile ambacho kilifanyika mle ndani na vitu kama hivyo, au sio?
Yeah.
So wakati Moyo unatoka, moja kati ya kitu ambacho kilikuja kwenye akili yangu, nilijua kwamba huu moto ambao Chata kaanzisha kwenye upande wa Moyo utaendelea, moto utawaka, kwa maana kwamba tutakuja kuona video nyingi zaidi za wasanii wengi zaidi kutokana na kile ambacho alikuwa amekifanya hapa.
Yeah, video nyingi kali za wasanii wengi.
Nikasema huyu director ni director pia ambaye anakuja vizuri na vitu kama hivyo.
True that.
Baada yake pia nikaja kuona kimya, kikapita kimya. Sikuwa naona video ambazo zinatoka zikiwa chini yake na vitu kama hivyo. I was like, kapose ama ni nini ambacho amekifanya, au anajaribu pia kuangalia namna gani pia anaweza akaja kuwa juu zaidi tofauti na kile ambacho amekifanya na vitu kama hivyo.
Yeah. Hiyo Moyo ni share kuitazama, ni moja kati ya video kali, naweza kusema mazingira fulani, idea kwanza pia ya ile video imefanyika Uswahilini na vitu kama hivyo hapo, bonge moja track.
Yeah.
Lakini pia baada ya pale mwisho piga naye story, nikamwambia mwanangu, vipi mbona hii ngoma ni kali lakini sioni ni kama uko serious sana na kwenye kufanya video za wasanii.
Kufanya video. Yeah.
Yes, ni moja kati ya washikaji ambao tuko nayo hapa, lakini wanasimamia michongo ya TV, lakini kwenye kazi za wasanii sioni kama amekupa kipaumbele sana, hajaipa nguvu kubwa sana kwenye kufanya kazi na wasanii.
Kipaumbele sana. Yeah.
So natamani kumsikiliza pia mimi hapa kwenye Info to Info anatuambiaje, nini ambacho kinamfanya tukuazime kamera.
Info to info. Tuone anasema nini, au sio? Za Dodoma TV.
Bana, hebu tuambie bana, nini shida wewe?
Yeah, so Director Chata pia tuko naye hapa kwenye Info to Info, anatueleza kwanza nini ambacho kilisababisha ukimya wake.
Yeah.
Hatuko tunaona video pia kutokea kwake na vitu kama hivyo, lakini pia mbali na kuona hizo video pia ambazo alikuwa akizifanya wakati pia yuko kimya, alikuwa anaona nini hasa kwa upande wa directors wengine pia ambao walikuwa wakifanya video.
Yeah.
Unajua sometimes unaweza kukaa kimya, haufanyi kazi and then
Wanasemaga Kobe akiwa kimya bado anatunga sheria.
you are looking for other directors, nini ambacho anakuwa anakifanya, au sio?
Yeah.
So Chata anatueleza hapa nini ambacho alikuwa anakiona na nini kilisababisha ukimya wake. Info to Info, GY Dodoma TV.
Kinachosababisha ukimya ni kulikuwa kuna mambo ya kifamilia. Ukiachana mambo ya kifamilia, pia nilikuwa bado nasoma. Kwa hiyo video nyingi ambazo nilifanya nilikuwa bado nasoma. So nikawa busy na masomo, nikasema niipe time. Nikimaliza kimoja then kitu kingine kitakuja, ndio maana nikawa niko kimya.
Yeah.
Vitu ni vingi na madirekta kwa Dodoma wanafanya vizuri sasa hivi. Naona kuna baadhi ya madirekta nawafuatilia, wanafanya ngoma zao, wanatoa video kali, wanapiga rangi kali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi na najua udhaifu wa madirekta wa Dodoma. Udhaifu wa director wa Dodoma ni kuna sehemu tu wanafeli chache, si nyingi sana, ila wako vizuri.
Yeah.
Mimi nadhani kwanza director mwenyewe ajue nini anataka na nini anafanya. Ukishajua nini unataka na nini unafanya, sidhani kama kunakuwa kuna kipingamizi chochote hapo mbele. Unajua content gani unafanya, una create story nzuri. Msanii anakuja anakuletea budget ndogo ambayo budget hiyo haikutoshi wewe kufanya video ambao wewe una malengo kufikia video fulani, na hicho ndo kinasababishaga sometime mimi mwenyewe ndo maana unaona sitoi ngoma kutokana na budget za wasanii wa Dodoma zinakuwa ndogo sana. Ile ingekuwa anatoa budget nzuri na hakika watu wangekuwa wanafanya video kali. Kwa hiyo sisi kama sisi tunawasupport tu.
Haya bana, so mara baada ya kumtazama Director Chata akizungumza kuhusiana na huo mchongo jinsi ambavyo umekaa kimya na vitu kama hivyo. Currently video pia ambayo Chata kaifanya sasa hivi ni Sale Sale ya Prince Chise Black Ballon kutokea Dodoma hapa, au sio?
Sare sare. Yeah.
Video fulani hivi ambayo imepoa sana, ina unyama mwingi sana, ukikaa hivi kuitazama unasema Chata amerudi kwa spidi kubwa sana, unajua eh?
Yeah.
Mimi wakati naitazama kwa mara ya kwanza nikasema maunyama au ndo kwa maana mwamba alikaa kimya kwa muda mrefu kiasi hicho, alikuwa anakuja na hivi vitu ambavyo sasa hivi tunakuja kuviona. Of course video imetoka ilikuwa ni wiki hii.
Yeah.
Sale Sale, ukiingia kwenye akaunti ya YouTube ya Prince Chise pale unaweza ukaitazama pia. Audio yake imetengenezwa na Papa kutokea pande za Bioni pale na vitu kama hivyo.
Papa, yeah.
Chata ndo kapewa unyama wote, kausimamia vizuri kabisa, kapiga kala. Na enjoy, unasema Chata huyu huyu anataka awafunike madirekta wenzake hapa, anataka awafukuzishe kazi.
Yeah. Moja kati ya vitu ambavyo mimi navikubali kwa Chata ni mtu wa kala, yani kwenye kala zake ana kala za kipekee fulani hivi. Kama pia kwa mtu anatazama pia Dodoma TV kuna Kipindi kinaitwa News Express.
Of course.
Wanangu pale waga wanashani sana kina Matereka na nini. So ule unyama wote ule anaosimamia Chata. So ni moja kati ya mtu ambaye ana kala zake za kipekee. Anasikana pia na kala zake. Yaani kuna unajua ukiwa director, yani identity yako kabla ya jina.
Unatakiwa na identity. Of course.
Mtu akiangalia ikala huyu Chata, huyu Hanscana.
Chata huyu.
So ya huyu Joji.
Huyu Joji, huyu nani?
Mwana mnyama. Umeona? So kitu ambacho naamini labda kwa madirekta wengi wanataka kwanza hiyo kwanza. Mimi identity yangu ni kuwa na kala fulani hivi. So Chata pia na kala zake. Ukitizama tu ile ngoma ya Prince Chise unaona hiyo, unaona kama Chata fulani hivi.
Yeah.
Kala fulani hivi ambayo inachanganya changanya sana bana, unajua wao bana. So yeah, napenda kitu kama hicho.
Ni unyama fulani hivi.
Yeah, true that.
Yeah. So Chata anatueleza hapa kupitia GY Dodoma TV kuhusiana na kile ambacho kimefanyika kwenye upande wa video ya Sale Sale kwake Prince Chise. Ni hicho ambacho tumekiona, ama kulikuwa na changamoto zingine pengine sisi hatuzifahamu, lakini tukizifahamu kupitia GY Dodoma TV itakuwa ni unyama sana, na atatuweka wazi pengine alikuwa anataka kudeliver kitu kikubwa tofauti na hicho ambacho sisi tumekiona hapa kwenye Sale Sale.
Yeah. Yeah.
Director Chata live kupitia Info to Info GY Dodoma TV.
Rahisi kama watu wanavyozania, na ni process nyingi. Yani unajua lengo la mimi kushuti ile video haikufikia 100% kama nilivyokuwa nataka. Ile nadhani ni 45%, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tulivitafuta kwa hapa Dodoma, kama maiki, kama nini, tulikuwa tumepelea na sisi na kingine zaidi kilichosababisha lengo lisitimie 100% ni kwamba equipment pia ni tatizo kwa Dodoma hapo. Ukitafuta lada mic ambazo tunaona wakina Fobi, wakina Kusa wametumia, tumezikosa na zinakodishwa gharama. Kwa hiyo na msanii mwenyewe kutokana na uwezo wake unakuta anashindwa kuchukua kile kitu ambacho sisi tunakitaka. Kwa hiyo ile ni 45% kwa kile ambacho mimi nilikiona kwa pale. Yeah. Kiukweli mimi nikipenda ngoma mimi naingia mjini na shuti. Sikufichi, mimi nikipenda ngoma, msanii yoyote nikiona ngoma kali na uwezo wa kuishuti vizuri nikaona itanipeleka mjini pia, it's okay, mimi na shuti. Sawa. Pesa nyingi. Chise Nyesa amekwambia yeye ndo mwanamuziki mwenye hela. Kwa hiyo wewe unategemea mimi Chise amenipa shingapi bro? Chise katoa hela nyingi, for sure katoa hela nyingi, kanipa hela ambayo mimi nimekubaliana naye na nimeridhika naye, na ndio maana nimefanya kazi nimetoka kama hivyo. Kwa hiyo hivyo. Plani tu ni wasi. Nakumbuka video ya mwisho kama watu wananifuatilia ilikuwa ya Zei Moyo. Hiyo ndo video ambayo pia ilinipeleka mjini, na ikatokea situations za corona hapo katikati, ilikuwa mwezi wa 4, na ndio hiyo video yangu ilikuwa ya mwisho. Nikasema ngoja ni stop, na kuna vitu nilikuwa bado na natarajia kuendelea kuvifanya. Kwa hiyo nilivyo stop vile, nimerudi tena na hii Sale Sale. Sale Sale sio video ya kwanza, video zipo nyingi ila bado hazijatoka. Ni msanii, nishafanya kazi na wasanii watatu ila video ziko pending tu. Kwa hiyo natarajia kwenye mwezi wa 9 wa 10 watu wataendelea kuona kazi nyingi zinazokuja. Sio hiyo tu, kazi ziko nyingi, mikoba iko mingi. Kwa hiyo sio kila mwanamuziki atakuja kufanya naye kazi, na sio kila msanii ataponiletea audio nitasema eti mimi nitafanya kwa sababu eti napenda kushoot au napenda. Hapana, mimi naangalia quality ya music, umeona sehemu ambaye amerekodia. Unajua kuna maproducer ukienda kurekodi wengine mixing inakuwa ovyo, kwa hiyo unaweza ukapeleka kwenye television zingine isifike lengo, ikaishia tu kupigwa chini. Lakini kama tunafanya mziki mkubwa na video lazima iwe kubwa, tuweze kufanya mziki mkubwa afu video ikawa ndogo, haiwezekani. Inaanza video, inaanza audio, inafuata video, video lazima iwe kubwa. Kwa hiyo mimi naangalia audio, quality ya audio, nikiona quality inaniridhisha na video nikiifanya inaweza kwenda viral, mimi nafanya.
Info to info.
Oh yes, ladies and gentlemen, kama kawa GY Dodoma TV, na huyo ni Director Chata amekamilisha hapa Info to Info kwa wiki hii hapa kupitia GY Dodoma TV, Generation Y, au sio?
Oh yeah.
Kizazi fulani hivi
Cha hapa hapa.
cha hapa hapa, kizazi cha hivi karibuni na vitu kama hivyo.
Yaani hichi hichi.
Hivi nini ambacho nakipenda kutokea kwenye kizazi cha hivi karibuni?
Mitindo ya maisha.
Lifestyle.
Lifestyles, unajua sasa hivi yani unyama umekuwa mwingi sana, yani vijana sasa wamechangamka tofauti na vijana wa zamani wale.
Afu pia ujuaji sasa, yaani uambii kitu.
Yeah. Inawezekana pia kwa sababu ya globalization nasemaga hivyo pia utandawazi unafanya kizazi sasa hivi bana, unajua zamani sisi tumecheza kombolera zile na vitu kama hivyo hapo nini, lakini mtoto sasa hivi unamkuta hivi na video games, YouTube kule anaingia, simu yani smartphone hizo tunaita simu janja, mtoto wa miaka 2 anakuchambulia simu, unaona hichi kizazi sasa hivi hichi mzee wangu.
Yeah. Yaani of course umezungumza kuhusiana na hiyo.
Yeah.
Kuna incident moja hivi Zani alikuwa anaongea. Zani si ana mtoto wake Carlos.
Oh yeah, true that.
Ananiambia Carlos akishikaga simu yake.
Bando limekwenda na maji.
Oya. Ile simu anakwambia anaipekua, anaingia kila sehemu yani.
Yeah.
Yaani anaenda kila sehemu. Huyu ni mtoto ambaye hajafikisha hata miaka 6.
No. Kila sehemu ya simu yani zile gallery zote anaingia.
Anaingia kila sehemu yani. Carlos nahisi ana miaka, atakuwa na miaka kama 4 5 hivi. 4 hivi nadhani.
Yeah. Nahisi minne. Minne, yeah.
4, 5 hivi atakuwa anacheza hapo hivi. Anakwambia akishika simu yake, anatoa password, anafanyaje, anaingia, kila sehemu anaenda, kiasi kwamba hii inaonyesha kwamba simu anaifahamu.
Lakini simu, yeah.
Yaani sio kitu kipya kwake. Ni tofauti na kipindi kile sisi tunakuwa.
Simu kwanza unaiona wapi mzee wangu?
Kwanza unaipatia wapi? Hiyo kiswaswadu tu chenyewe, kitochi. Goroka yenyewe hiyo, oya mjomba.
Yeah. Michezo yetu ilikuwa gololi na vitu kama hivyo nini, lakini sasa hivi watoto ni video game.
Gololi nini, lakini simu ilikuwa ni uipati. Na hata kama baba pia kama anayo simu, kwa yani kuishika sio kitu rahisi.
Kwanza kuishika ile tu mzee wangu. Yeah, true that.
Oya hiyo simu unaweza kujiuliza inakaaga wapi.
Lakini sasa hivi mama mtu akikaa na simu yake hivi kwanza
Lakini sasa hivi simu ziko kila sehemu mwanangu.
Yeah, true that, true that.
Yeah, so ukiachana nao pia ambao watoto wadogo kabisa ambao wanatumia hizo simu na vitu kama hivyo, ukija sasa kwa vijana hao sasa hivi.
Ndio hatari tupu.
Kizazi cha nini tunasema GY.
Kizazi cha TikTok, sio Instagram, sio nini, hiyo ndio GY.
Utaambia nini? Kizazi cha
Ah, bwana bwana bwana.
hiyo ni GY inakuwa ni fresh.
So ndio kitu ambacho mimi nakipenda kwa sasa hivi. Yani vijana sasa hivi wamekuwa naweza kusema unajua ile ni intelligence pia. Yani kwa tu yani akili mtoto mdogo hivi anaweza akakuaibisha mzee wangu. Yeah, nilikuwa na dogo mmoja alikuja kutembea hapa na hisi kwa juzi juzi. Kuna mtu alishindwa kucheza game lakini dogo akalichukua game akalicheza, ni katoto kadogo hivi.
Yeah.
Nikasema hey, aibu hii mzee wangu.
Wasema sasa muuni naumbuka.
So
Mnyamwezi nakuja kuumbuka hapa nini?
mtoto mdogo hivi na kutoa nishai. Yeah, true that.
Yeah. Oh yes, so hicho ndo kitu ambacho Cheti kwake anasema kwamba au sio ni kama unyama fulani hivi kutokea kwa vijana hao sasa hivi ambao wanakuja na vitu kama hivyo. So na wewe pia huko ambako sasa hivi upo unaweza ukashare nasi hapa ukatuambia kwamba ni kitu gani pia ambacho sasa hivi unaenjoy kwa hawa vijana wa hivi karibuni, au sio?
Yeah, true that.
Kwa mfano tunaweza kupiga hesabu waliozaliwa kuanzia 95 eh? Au 2000, 95 wazee wakongwe kidogo.
Kuanzia 2000, 2000. Wale 95 wakongwe.
Tuanzie kwenye 2000, of course, kizazi cha 2000 kuja hivi.
2000 na kitu ya. Hapo sasa hao ndo wa moto.
Ndo nakimbiza jiji.
Watu 2000 ni wa moto.
Au ndo nakimbiza?
Yaani wanakimbiza of course.
Of course ndo nakimbiza, yaani ukipita wapi?
Wanakimbiza, yeah. Yeah, true that.
Paula amezaliwa mwaka gani? Paula Kajala
Yule sana ile 2003.
2003.
Yeah.
Yes. So umeona sasa?
Mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi sana, yaani hao ndo wanakimbiza.
Yeah, wanakimbiza of course.
So ukienda kuangalia hicho kizazi kuanzia 2000 ndo kizazi ambacho sasa hivi kinakimbiza yani.
Okay. Na hii kizazi cha kina Dayo, sijui Kusa, sijui kina nani.
Wakina Dayo, of course wakina hao ndo wanakuja kukimbiza sasa hivi.
Wote wanaamini kwenye 2000 hao.
Lakini ukiona hivyo oya.
Bongo Flava yao.
Bongo Flava yao. Sasa utawaambia nini mjomba kuelewe? Yaani utawaambia nini wakusikilize mzangu? Kwa hiyo hao sasa ukipeleka CV yako utasikia kazaliwa 2000 kata.
Noma, noma, noma. Yeah. Wale wazee wa kata.
Atatusumbua. That is too childish.
Yeah.
Kata.
Ni kukata tu mzee wangu, yeah.
Yeah. Unyama fulani hivi na vitu kama hivyo.
Noma sana. Kizazi cha 2000.
Hicho ni kizazi cha 2000 hicho mzee wangu. Lakini ndio hivyo, sio mbaya, unajifunza pia kutokea kwa Wakongo wengine na vitu kama hivyo, na mambo pia yanakuwa yanaenda kama vile.
Ijapo
Chata amezaliwa mwaka gani? Wewe ustadi.
Kaluka kwenye 2000.
I don't know.
Yeah.
I don't know.
Tuachane naye. Tuachane naye.
Sijajua. Oya, hii ni GY. Ilikuwa ni discussion kidogo na mwanangu Cheti hapa nini kutokana na kizazi cha hivi karibuni na vitu kama hivyo, au sio?
Yeah.
Inakuwa ni fresh kabisa, lakini unaitazama show kutokea pande za wapi? Wewe tucheki tu mwanangu, tuambie tu kupitia nambari ya simu pia ambayo inapita hapo chini ya runinga yako.
True that.
Tuambie kama unaitazama GY kutokea pande za wapi. Ukitueleza hapo inakuwa ni fresh. Tutajie na mtaa wako na jina lako, lakini pia uko na nani, inakuwa ni poa sana. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii, kwa mfano tupo Instagram, tunatumia Dodoma_TV, twitter.com/Dodoma_TV, lakini pia usiache kusubscribe akaunti yetu ya YouTube inasomeka Dodoma TV. Ukisubscribe pale inakuwa ni poa sana, au sio?
Yeah.
Na kukumbusha kutangaza kupitia Dodoma TV in case unahitaji kuwafikia watu wengi zaidi biashara yako ambayo uko nayo na ungependa kufikia idadi kubwa sana ya watu. Biashara ni matangazo, mzee wangu.
Biashara ni matangazo, yeah.
Ungependa kufikia idadi kubwa sana ya watu, tangaza kupitia Dodoma TV. Unaweza ukachagua kipindi chochote kile ambacho unaona kina make sense kwa kiasi kikubwa sana. Ukaja hapa majengo, jengo la Kato Plaza ndiko ambapo tunapatikana. Ukafika hapo ukauliza maafisa masoko wa Dodoma FM au Dodoma TV, unakutana na Sara Musiba, boss, big boss. Kitambi vipi? Kitambi fulani hivi cha kwenda.
Cha kwenda. Noma.
Marionse kitambi fulani hivi, ana tu ndo ana kitambi.
Nasema ile timu ile imeshiba. Nyama nyingi.
Ni cheti jamani, kasema. Akuachia msaada. Kabla show haijaisha hapo simu inaita. Umesemaje?
Noma noma sana, yeah.
Unajua zile pale hiyo. So unaweza ukafika hapa ukakutana nao watu na ukatangaza vizuri kabisa, mambo nayo yakaenda kama ambavyo inatakiwa, biashara yako pia ikawafikia watu wengi sana, au sio?
True that.
Tunasema kwamba hakuna biashara ndogo.
Yeah.
Yaani usije ukasema biashara yangu mimi ni ndogo, siwezi kutangaza na vitu kama hiyo.
Yeah.
No.
Una saluni leta, una car wash leta, yani chochote kile ambacho unakifanya.
Yeah. Yeah.
Siku hizi ukitembea mijini car wash zimekuwa nyingi sana.
Of course.
Na watu sasa wanapenda kuosha mandinga, afu ndinga zimekuwa nyingi. Na washangaa watu wa car wash washangamkii fursa kama hii mzee wangu.
Na asikwambie mtu sasa hivi biashara yote ile ni matangazo, lakini pia ni kujibrand.
Yeah, true that.
So kujibrand ni kutokana na matangazo, jinsi ambavyo unajitangaza, watu wanavyokufahamu, huko ndo kujibrand. So ukija kutangaza, nadhani itakuwa rahisi sana watu kuweza kukufahamu na kuweza kukufikia.
Yeah. Yeah.
Baada hapo sasa ndo tunakuja kwenye huduma zako ambazo wewe umekuwa ukizitoa, au sio?
Yeah. Yeah. Watu washakujua watafuata huduma yako.
So watu wakisha kujua watafuata huduma zako na vitu kama hivyo. So wanajuaje? Ni kupitia Dodoma TV. Hakikisha kwamba unafika hapa na kila kitu pia kiweze kwenda sawa kama ambavyo inatakiwa. Biashara yoyote ile, unauza dagaa, sijui unauza nini na nini na nini, njoo hapa utangaze nini, iweze kuwa fresh kabisa mwanangu, na uweze kuwafikia watu wengi sana, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Lete.
Tunaamini kwamba utaenjoy pia kwa kiasi kikubwa sana, au sio?
Yeah.
Yo, right about now sasa hivi tunaenda kwenye New Wave. New Wave ya wiki hii tumefanya mahojiano na mzee wa mjegejo, wapi za kichwa. Kata simu, kata simu. I don't like disturbance.
Tuko site bwana.
Tuko side, tuko side. Don't like disturbance. Sema huyu mzee bana amejua kututeka. Mimi nilipenda kwenye ile clip, video clip yake ya mjegejo. Ile clip ina viral kinoma. Alafu sijui ilikuwaje, najaribu kujiuliza nani ambaye alikuwa anarekodi ile clip. Kwa sababu ni clip fulani tu hivi, alikuwa amekaa sehemu nini, anaonekana amekaa sehemu. Unasikia? Sijui nani za kichwa. Sijui mwaka huu nisiposhika milioni 2, milioni 3, sio mimi. Si nisiponunua gari.
Sio mimi.
Sio mimi. Unajua zile pale.
Yeah.
So ni clip fulani hivi ambayo kwangu nilikuwa naona kama ni amefanya ubunifu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwangu mimi nikawa nahisi pengine ilikuja tu kwa sababu alikuwa amekaa na vitu kama hivyo, kutokana na aina ya mtu mwenyewe jinsi ambavyo ilivyo. So amekaa tu zile na clip ikaja pale pale.
Yeah, unajua naweza kusema pia Bongo vipaji viko vingi sana, ni namna tu ya sasa ya kuvichimbua. Mzee wa Mjegeje tumemuona, yeah, of course baada ya clip pia kwenye ngoma ilikuwa nani ile mwaka wangu ya Harmonize pia.
Of course. Mwaka wangu, yes.
Ya mwaka wangu pia pale wakati inaanza ile ngoma amepewa shavu pia mzee wa Mjegeje.
Of course.
Unaona baada ya pale pia ndo akaenda mjini zaidi pia.
Na alilipwa pesa pia, hela kutosha.
Yeah, of course, yeah, of course. Tuliche tu ya pesa kuonekana kwenye ngoma ya Harmonize.
Of course, sio kitu rahisi.
Mmoja kati ya wasanii wakubwa sasa hivi tunawazungumzia East Africa, Harmonize umkosi kumtaja. Kwa hiyo Mjegeje mzee wangu kuonekana pale, bonge moja la kiti ya.
Ni kitu kikubwa sana. Of course ni kitu kikubwa sana, na nadhani Harmonize pia alikuwa amemwona kwenye zile zile clip.
Yeah, zile zile.
So alichokiangalia Harmonize kwake akasema kwamba nikimchukua huyu mzee nikamweka kwenye ngoma yangu itakuwa ni kitu kikubwa sana. Na baada hapo pia watu wengi sana walikuwa wanatamani kumshirikisha kwenye ngoma hata kama asipoimba aonekane tu zile anacheza cheza na vitu kama hivyo, italeta kitu fulani hivyo.
Kitu kikubwa na true that. Yeah. Aonekane tu.
Ah, huyu mzee wa mjegejo, nataka nimwangalie mzee wa mjegejo alichokifanya humo ndani kama nyama fulani hivi.
Yeah, true that.
Yeah, so ni kitu fulani hivi ambacho kimemleta mjini na vitu kama hivyo. So kwenye New Wave tuko na mzee wa mjegejo nini na vitu kama hivyo.
Ni za kichwa tu.
Za kichwa wapi? Kata simu, kata simu, tuko site.
Mwaka huu.
I don't like disturbance.
Yeah, noma.
Akasema kumekucha sasa hapo.
Kumekucha.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha.
Yeah.
So tuko naye hapa na tunamtazama na ni mahojiano pia ambayo yamefanyika hapa. Kama kuna chochote kile ambacho ungependa kushare nasi, kama kawa, sehemu ya nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako hapo, dondosha hapo ili pia iweze kuwa fresh kabisa. Mzee wa Mjegejo kwenye New Wave GY Dodoma TV.
This is the New Wave.
Oh yes, ladies and gentlemen, kama kawa unaitazama GY Dodoma TV kupitia Star Times channel namba 113. Unaenjoy na kila ambacho unakuwa nakipata, bila kusahau pia maneno cable pale tupo namba 18, Dodoma Cable pia tupo unapata kupitia namba 102. Kote huko pia unaitazama vizuri kabisa Dodoma TV, lakini usisahau kwamba hii hapa ni GY kila siku ya Jumamosi na unaenjoy na kila ambacho unakuwa unakitazama. Of course unapata kile kitu pia ambacho unastahili kuweza kukipata, lakini moja kati ya kitu pia ambacho sasa hivi nakumbusha kwamba usiache kabisa kuingia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa mfano unaweza ukaingia Instagram pia tunapatikana kama Dodoma_TV, Twitter.com/Dodoma_TV. Kote huko pia ukiingia na ni fresh sana. Lakini kingine pia ambacho nakumbusha ni kwamba usiache kusubscribe account yetu ya YouTube pia ambayo inasomeka Dodoma TV. Kote huko pia unaweza ukaingia na ukapata pia zile story pia ambazo unastahili kuweza kuzipata na ukaenjoy na kile pia ambacho unakuwa unakitazama. Hii hapo unaipata live kabisa kutokea makao makuu ya nchi Dodoma Tanzania, mpaka huko ambako sasa hivi wewe uliko, au sio? So point ya msingi ni kwamba uko pande zapi sasa hivi unaitazama Dodoma TV, tuambie hapo sehemu zote hizo ambazo nimekutajia, alafu pia nakuwa ni fresh kabisa. GY Dodoma TV tumeanza kuanzia mwanzoni pale, lakini sasa hivi tumekuja kwenye kipengele cha mwisho kabisa ambacho ni cha New Wave na inakuwa ni poa kabisa. Guess what? Leo tuko na mmoja kati ya mtu pia ambaye ana trend sana kiukweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na sehemu zingine pia, na hii ni kutokana na style ya kipekee kabisa ambayo amekuja nayo na imekuwa ni moja kati ya style pia ambayo inawaimpress watu wengi sana kutokana na kile kitu ambacho anakifanya. Anaitwa Mzee wa Mjegejo. Mzee wa Mjegejo, mambo vipi?
Oi, oi, oi. Safi.
Hebu tufungue na ile style yako kwanza ya mjegejo.
Oyo, oyo, oyo. Mjegeje hapa. Niambie mwanangu.
Za kichwa wapi?
Chamwino za kichwa. Barabara ya 8 za kichwa. Barabara ya 9 za kichwa. Jang'ombe za kichwa. Oyo, oyo, oyo. Mjegeje hapa.
Yeah, unapenda sana hiyo style ya Mayele?
Hii ndio style inayovuma sasa hivi hapa nchini. Mayele kusema kweli amefanya vizuri sana kutupa style hii. Watu wengi sana tunatetema sasa hivi.
Style fulani hivi za kibabe.
Za kishua sasa hivi.
Kwanza nataka kujua kuhusiana na hiyo aina ambayo wewe ilikuingiza sokoni na kukutambulisha pia kwa kila mmoja kuhusiana na mjegejo na vitu kama hivyo. Mwanzo ilikuwaje mpaka ukaamua kuja na hiyo style, au ulikuwa umekaa tu afu ikaje? Ilikuwaje?
Hiyo style imekuja kutokana mimi niliwahi kucheza ile filamu ya Itunyama. Ile Itunyama ile niliwahi kushikaga kijegeje. Kwa hiyo kuna part 2 sasa hivi nataka nishike mjegeje. Kwa hiyo ile ya kwanza niliwahi kuongoza watu 50, hii sasa hivi naongoza watu 450. Kwa hiyo kile kijegeje kinakuwa hakitoshi. Kwa hiyo lazima nipate mjegeje. Kwa hiyo mjegeje ndio unaweza kuongoza watu 450. Ndio maana nikawaeleza kwamba mwaka huu mimi kama sijashika milioni 200 au milioni 300, he baba, mimi nashika mjegeje, nasema nao. Kilwa Masoko za kichwa, Oysterbay za kichwa, Bagamoyo za kichwa. Oyo, oyo, oyo. Mjegeje hapa.
Ulitarajia kama hiyo style ingetrend kiasi hicho ambacho imetrend mwanzoni kabisa wakati unaifanya?
Nilitarajia hivyo. Ni kwamba mimi nitatrend sana kwa style hii. Kwa sababu hii style inaendana na matukio yenyewe nitakayekuwa nayataka kuyafanya hapo mbele ya usoni mwangu.
Kwa hiyo hiyo Itunyama part 2 itakapoicheza, maana sasa hivi wadhamini tu bado hawajajitokeza, lakini wakitokea wadhamini nikiicheza ile part 2 ndio itadhihirisha kwamba sasa mjegeje kweli ameshika mjegeje.
Moja kati ya kitu pia ambacho kilitokea ni kwamba mara baada ya style kuweza kutrend, ulipata interview nyingi sana kiukweli ambazo watu walikuwa wanataka kuhoji na vitu kama hivyo. Nataka kujua kama interview ambazo ulikuwa ukizipata kutrend ambako ulikuwa na trend kulikuwa kunaendana na deals ambazo zilikuwa zinakuja, endorsement, kwa maana ya kwamba watu wanakuja kufanya kazi na wewe na wanakupa hela, wanakuingizia hela.
Zilikuja dili nyingi tu za kupiga hela, kwa sababu ile style imesababishia watu wengi sana kwanza kunifuata kwa karibu. Nikaona hapa sasa ndo mimi muda wangu wa kupiga za kichwa. Kwa hiyo nikawapa sana za kichwa watu. Kwa kweli sasa hivi naona sivyo kama nilivyokuwa ile mwanzo nilivyozungumza kwamba mimi nitawapa za kichwa za kichwa za kichwa, na sasa hivi na pale mwanzo kuna mabadiliko makubwa sana toka nilivyoanza kutrend kwangu mimi, yani ki life na kimazingira. Kwa kweli nimewapa za kichwa mpaka sasa hivi naendelea kuwapa za kichwa, kwa sababu hii za kichwa kuna staili nyingi sana za kuwapa za kichwa. Mtu yote kama unafanya naye biashara alafu anakubaliana na wewe katika bei, kwa hiyo pale unakuwa umempa za kichwa. Kwa hiyo hizi za kichwa zina staili, zinaingia sehemu nyingi sana kumpa mtu za kichwa.
Na maisha yako binafsi yamebadilika kwa kiasi gani mara baada ya hizo deals ambazo umezipata?
Maisha yamebadilika 50% mpaka sasa hivi kutokana na jinsi mwanzo na sasa hivi ina tofauti kubwa sana. Sasa hivi kwa kweli yale matatizo madogo madogo kwa kweli yamenipitia mbali, na vile vile sasa hivi riziki zangu kwa kila siku nina uwezo wa kuzipata. Nadhani hata mtu kubana sasa hivi anakuwa hawezi kubana. Kwa kweli imenisababishia mambo yangu mengi sana kuwa mepesi, na sehemu yoyote kwenye tumbo la shari haikosi heri. Kwa hiyo hii nadhani imekuwa heri kwangu.
Nataka kujua, unajua watu wanaweza kawa wameanza kukufahamu tu hapo, wewe ni mwigizaji pia. Watu wanaweza kawa wameanza tu kukufahamu hapa mara baada ya hiyo style kuweza kutrend na vitu kama hivyo. Mzee wa Mjegeje tunataka tujue maisha yake mwanzoni yalikuwaje kabla ya kuanza kutrend.
Maisha yangu kwa kweli yalikuwa magumu sana. Maisha nasema yalikuwa magumu kutokana nilikuwa sipati kazi za kisanii. Hamna mtu msanii yote alikuwa anashirikisha. Kwa kweli nilipotokea katika kutrend katika mjegeje, naona sasa hivi wasanii wenzangu wengi sana wananishirikisha, wasanii mpaka hawa wa Singeli nao vile vile wananishirikisha. Kama kuna msanii mmoja wa Singeli naye kanishirikisha baada ya kuniona mimi nimetrendi, huyu anaitwa Dragon. Huyu Dragon huyu naye kabebe kanishirikisha. Kwa hiyo pale aliponishirikisha Dragon naye vile vile naona ni mashavu yamezidi kuwa mengi. Kwa hiyo wasanii wengi sana wamenishirikisha, mpaka Harmonize naye kanishirikisha kutokana na ile ile mjegeje tu, ndio maana unakuta watu wengi sana wanajaribu kunishirikisha. Lakini kabla ile mjegeje nilikuwa sina mtu anonifahamu na hakuna mtu yote anaweza kunishirikisha. Angalau niliwahi kucheza ile filamu ya Itunyama, watu walinisahau. Kwa hiyo kuibuka na ile mjegeje, watu wengi sana wakaanza kunishirikisha shirikisha. Kwa kweli sasa hivi naona hata mpango ule mfereji wenyewe wa hela naonekana sasa hivi nishaanza kuutengeneza. Kwa hiyo sasa hivi ni rahisi sana kuzipata pata hela, na uhakika kwa siku hata nikiamka nina uwezo wa kupata hela. Lakini zamani unaweza ukaamka kuanzia asubuhi mpaka usiku saa 12, hata hiyo 200 yenyewe kuipata na kuwa ngumu bila kumuomba mtu.
Na wasanii mbalimbali wanakushirikisha kama hivyo, umesema umemtaja Harmonize pia, Dragon pia tumeona kwenye video pia ile ya Singeli na vitu kama hivyo. Nataka kujua unaangalia nini sasa mtu anakuja anataka kufanya kazi na mzee wa Mjegeje na vitu kama hivyo, nini ambacho unakizingatia? Kwa sababu kuna moja kati ya tuhuma ambazo zipo kwa upande wa wasanii pia kuweza kuibiwa au kuto kulipwa stahiki zao kama ambavyo inatakiwa. Wanafanyishwa kazi afu mwisho wa siku pia wanakuwa hawalipwi stahiki zao kama ambavyo inatakiwa. Mzee wa Mjegeje anaangalia nini hasa mtu akija anasema kwamba mzee wa Mjegeje sasa hivi anataka tufanye kazi na vitu kama hivyo?
Kwa kweli kusema ukweli mimi mwenyewe naona kuna unafuu fulani kutokana na jinsi sasa hivi ndo ninapoanza kutrend. Hata akitokea mtu kwa bei nafuu yoyote kuniridhisha kwamba mimi ninapata kiasi fulani, naliziana naye na kubaliana naye, naamua kufanya naye kazi. Kwa hiyo hao wote unaona ninaofanya nao kazi kwa kweli waliwahi kunisaidia vile vile kunipa pesa ninayohitaji. Kwa hiyo unaona mambo yanaenda vizuri tu, hamna alionidhulumu mpaka sasa hivi.
Wote wanakulipa pesa vizuri.
Wote wanalipa pesa vizuri tu.
Na wanakulipa ile pesa ambayo mzee wa Mjegeje anakuwa anaitaka au ni kile kiasi ambacho wao wanakuja nacho? Mfano Harmonize anakuja, mzee wa Mjegeje anataka tufanye kazi, lakini mimi nitakupa hela hii na wanakubali.
Kutokana mimi nasikiza matakwa yao, kutokana mimi mwenyewe ndo kwanza kama naanza kutoka kisanaa kwa kipindi hichi, angalau niliwahi kuaga, nimeshawahi kutokaga, lakini kwa kipindi hichi kwa kweli nawakubaliana na jinsi wao wanavyotaka. Kwa kuwa sasa hivi mimi ndo kama nimefanya kazi kama na Harmonize. Harmonize ni msanii mkubwa sana hapa nchini.
Kwa kweli nilipofanya naye kazi na alivyonilinda ile pesa alionigaia, nimeliziana nayo vile vile, kutokana na yeye naye vile vile nilipofanya naye kazi niliona jinsi gani ninapopokelewa na wananchi wanaomkubali Harmonize, na vile vile kupitia kwa Harmonize ina maana nakubalika na mimi vile vile. Kwa hiyo ni jambo zuri sana msanii mkubwa kama Harmonize kunishirikisha mtu kama mimi. Kwa hiyo nimeona kama vile daraja la kupitia katika mambo yangu ya sanaa na kufanikiwa pia.
Ilikuwaje? Na nataka kujua approach ambayo Harmonize alitumia wakati anakuja anakwambia mzee wa Mjegejo, nataka tufanye kazi. Ilikuwaje? Hebu tuelezee.
Mimi nilikuwa Temeke hiyo. Nikapigiwa simu kama saa 2 ya usiku hivi na Harmonize. Akaniuliza, vipi Mjegeje uko wapi? Nikamwambia bwana mimi niko Temeke huku Sokota. Bwana mimi kesho nataka nifanye kazi na wewe. Nikamwambia sawa, haina tatizo. Akanambia basi sasa mimi nitakurushia hela hii hapa sasa hivi, hapo kesho nitakumalizia hela nyingine. Akanirushia 2,500,000. Baadaye asubuhi kuja akanimalizia tena 2,500,000 kwa milioni 5, nikafanya naye kazi ikawa imeisha.
Ulifurahi kwa kiasi gani?
Siku ile ile niliporushiwa tu ile 2,500,000, kwa kweli niligawa hela kama vile nilikuwa kama Bakhresa. Kwa kila ananikalia karibu nilikuwa nampa 10,000 10,000 tu. Kila anisogea karibu, kwa sababu nilikuwa sina rafiki wa kusema huyu ndo rafiki yangu. Mimi kila Mtanzania nikamwona ni rafiki yangu. Anonikalia karibu mimi nikawa namtoa tu. Huyu 5,000, huyu 10,000, huyu 5,000. Basi pale nilimaliza kama 300,000 hivi, 250,000 kwa ajili ya kugawagawa watu haraka haraka, na watu walifurahi sana kwa kweli. Mimi nadhani hata Harmonize mwenyewe jinsi alivyo huku aliponigea ile hela yeye mwenyewe huko, baraka alizozipata nadhani zilikuwa kubwa sana, kutokana na wale watu nao walishukuru sana jinsi na mimi ninavyowasaidia.
Na aina gani ya marafiki ambao wanamzunguka mzee wa Mjegejo, wale watu wa karibu kabisa?
Watu wa karibu sana ni wale watu wa hali ya chini sana ndio wananizunguka mimi, na wale hali ya juu 25% naye vile vile. Kwa kweli watu wengi sana nchini wananikubali. Sitowakataa kwa hata kidogo, sababu kila mtu nikipita naona watu wananikubali tu. Tanzania nzima kwa ufupi inanikubali. Kwa hiyo watu wa hali ya chini, hali ya juu wote wananikubali, hakuna hata mmoja asiyenikubali.
Bana, hii hapa ni New Wave Dodoma TV ndo ambapo sasa hivi unaitazama na tunayo exclusive kutoka kwa mzee wa Mjegejo, na tunazungumza kuhusiana na harakati pia ambazo amekuwa akizifanya. Of course ni moja kati ya mtu ambaye ni potential sana ambaye tuko naye pia kwenye nchi yetu, ni mwigizaji, tunafahamu kwamba akafanya kazi mbalimbali pia, na sasa hivi pia akatuambia kwamba kuna part 2 ambayo hivi karibuni itatoka, na hii inakuja mara baada ya mafanikio pia ambayo ameyapata hapo karibuni. So anaona kabisa kuna future ambayo anaweza akaifanya na akatengeneza kitu kikawa kitu kizuri sana.